Naam, kwenye mitambo tena ni wako Eli DJ nikiendelea kusababisha kupitia E7Pass. Tunasema ni movie bila kuchoka, naendelea kutunza tabasamu lako kupitia movie recaps. Na leo niko na kitu ya nguvu hapa ambayo inaanza kwa bidada alikuwa amezawadiwa bonge la gari. Bidada huyo anategemea kufunga ndoa hivi karibuni, hivyo alikuwa amepewa hili gari kama proposal kutoka kwa mchumba wake. Pia huwa anapenda kuongozana na marafiki zake anaowapenda sana katika mambo yote anayoyafanya. Bidada tunayemzungumzia hapa ni huyu hapa ambaye anaitwa Judith. Akiwa na rafiki yake wa karibu mno ambaye anashare naye kila kitu. Anampenda sana huyo rafiki yake, anaitwa Linda. Anashare tabasamu na rafiki yake kwa zawadi aliyopewa na mume wake mtarajiwa. Sasa ukiachana zawadi ambayo ametunukiwa na mume wake mtarajiwa, Judith ni designer na kazi zake zinapendwa na watu wengi sana. Mashirika mengi hupenda kutangaza biashara na yeye, hata wafanyakazi wenzake hupenda kufanya kazi na yeye, kitu ambacho kilichopelekea kupandishwa cheo na kuwa mkuu wa wafanyakazi anapofanya kazi pale. Hakuna mtu aliyebisha katika uteuzi wake kwa sababu wafanyakazi wenzake pia wote walikuwa wanampenda, hivyo anastahili kabisa kupokea nafasi kama hii kwa juhudi anazozifanya katika utendaji kazi wake. Sasa muda wa harusi ulifika na mpenzi wake ambaye anaitwa Alakei amekuja kuongea na mama yake, lakini mama yake na Alakei anachonga kinoma. Yaani ni kama anaonyesha kiasi fulani hivi hamkubali kabisa Judith. Lakini kwa wakati wote huo Judith alikuwa ni mpole sana kwa mama yake na alikuwa anaongea busara tupu. Hata kama mama yake alikuwa ni mkorofi na alikuwa anamkaripia, Judith alionyesha heshima mbele yake na kuwahi kumdharau kabisa. Sasa harusi ya Alakei pamoja na Judith inaenda kufanyikia nje ya mji. Familia ya Alakei ilikodi ndege kwa ajili ya kuwapeleka ndugu jamaa na marafiki kwenye hilo eneo ambako harusi hii itaenda kufanyikia. Hivyo ndugu walioalikwa walifika mapema sana. Judith ana rafiki wengi sana wanaompa support kwenye hili swala lake la harusi. Lakini bila kutegemea kuna jamaa mmoja alikuwa anashuka. Huyu jamaa anaitwa Bob J. Huyu ni ex wake wa Judith. Judith alishangaa sana kumuona hapa, maana hakutegemea na hakuwa amemwalika hapa. Hakuna anayemfahamu Bob J hapa. Kila mmoja alimshangaa alipomuona, isipokuwa Judith pekee ndo anayemfahamu. Jamaa alipofika hapa alichukua chombo yake ni kama anamlingishia hivi ili kimoyo kimchome. Chap, safari ilianza kuelekea kwenye hilo eneo ambako harusi inategemea kwenda kufanyika. Katika safari hii wameongozana ma ex tupu, maana Alakei ana ex wake, Judith ana ex wake, Bob J ana ex wake, na wote kila mmoja iliyomo humu ana mpenzi wake mpya. Judith alikosa furaha mara tu alipogundua Bob J yuko na mwanamke mwingine. Jambo hili Alakei aliligundua, hivyo kabidi amtulize mke wake kwa kumpa bonge la kesi. Safari yao ilifika kwenye hii hoteli kubwa sana. Kila mmoja aliyekuwa kwenye hii safari alifurahia mazingira na pia alifurahia huduma kwenye hii hoteli. Sasa ndugu jamaa na marafiki wote walikuja kusherehekea hii harusi. Muda wa chakula ulipofika, wakiwa wamekaa wametulia, Bob J alianza kulianzisha hapa hapa akiuliza vimaswali vya kijingajinga sana. Anamuuliza, hivi Alakei yuko serious kweli, una mpango wa kumuoa Judith? Lengo la Bob J ni kutaka kuharibu hii harusi ambayo Judith anaifunga kwa sababu hajalizika kabisa kumuacha. Sasa swali alilouliza Alakei alilijibu vizuri sana. Bado jamaa kukata tamaa akaendelea kuuliza maswali ya kijinga, unahisi Judith anakupenda kweli na yuko tayari kufunga na wewe ndoa? Swali hili ndio lilizidi kuharibu hali ya hewa. Judith ilibidi amtulize Alakei. Wakati jamaa anaendelea kuongea ujinga, anasema kama mtaona mmeshindwa kuvumiliana, achaneni mapema. Mpenzi wake wa sasa wa Bob J anamuuliza kwa nini unaongea hivi? Mimi nimwambia waachane tu, watu wanaoana leo kesho wanaachana. Sasa baada ya discussion hiyo na malumbano mengi sana, jamaa Alakei alikuja kuongea na ndugu yake na dada yake ambaye ana malingo kichizi yani. Walipofika hapa alikuja kumlalamikia sana, kaka umefika hapa mpaka sasa hivi bado hujaongea na mimi. Huyu dada yake anaitwa Ijoma, ana malingo kichizi yani. Sasa wakati mazungumzo yanaendelea kati ya kaka na dada, alikuja Linda kuchukua funguo, anasema maagizo na Judith. Wakati alipokuwa anataka kuondoka, Ijoma alitaka kulianzisha kwa sababu ni bidada ambaye ni mcharuko kichizi yani. Anapenda vurugu shari za hapa na pale sana. Hata hivyo Ijoma bado hajamkubali Judith kama wifi yake, hivyo ana rafiki yake ambaye ndo aliyekuwa anataka awe ndo wifi yake. Kwa hiyo Ijoma yuko hapa na rafiki yake kuhakikisha kwamba hii ndoa kati ya Alakei na Judith haitafungwa. Hivyo anaonyesha chuki nyingi sana kwa Linda kwa sababu tu ni mtu wa karibu na Judith. Jambo ambalo jamaa mwenyewe alishindwa kuelewa ni kwa nini huyu dada analeta hizo shazi. Hata hivyo jamaa kushangaa sana kwa sababu analijua wenge vizuri la mdogo wake. Ijoma ni mdada anayependa shali shazi za kutosha sana. Hawa ni wale mabinti kwetu tunaita binti wa Uswahilini. Sasa hapa kuna bidada anaitwa Pauline, ni rafiki yake na Ijoma ambaye ndo alikuwa anamuongelea muda ule. Hapa kuna jamaa ambaye anaitwa Dennis. Alikuja hapa kitambo sana kwa ajili ya kuhakikisha wageni watakaofika watafika sehemu salama. Sasa wakati huo Ijoma alikuwa anaongea story wakimuongelea vibaya Judith. Jamaa aliposikia aliingilia haya mazungumzo kwa sababu Dennis ni rafiki mkubwa sana na Judith, hivyo alikuja hapa mapema kabisa. Sasa Pauline pamoja na Ijoma lengo lao kubwa ni kuharibu hii Harusi. Jamaa aliposikia wanaongelea hii harusi kabidi waulizie kwanza walichokuwa nakiongea, wakavungavunga pale. Sasa Ijoma anataka Pauline ndo awe wifi yake, kwa hiyo hajamkubali kabisa Judith. Wakati Judith akiwa na Lakei wanaendelea na mambo yao, kuna mtu amekuja kuwasumbua hapa na anagonga mlango kwa fujo sana, akihitaji kuingia ndani, anasema ana jambo la muhimu, anataka kuja kuongea na Lakei, hivyo anamhitaji. Alipofungua mlango alikuwa ni mdada wa vurugu, hampendi Judith na hajawahi kuikubali kabisa hii ndoa, hivyo jitihada za kutaka kuiharibu hii ndoa tayari zimekwisha anza. Amekuja hapa anamtaka Lakei aongozane naye nje, kuna mtu anamsubiria wa muhimu sana kuliko Judith aliyewekwa hapa. Maneno haya ya shombo Judith aliamezea mate tu kwa sababu anajua huyu ni wifi yake mtarajiwa. Jamaa letu alipofikishwa ile eneo, Ijoma anasema wewe subiri kaka, kuna zawadi yako hapa, wewe subiri muda kidogo tu itafika. Pasipo kutegemea jamaa anakutana na ex wake ambaye ni Pauline. Sasa jamaa alikuwa na hofu sana kama atakuja kukutwa hapa na mke wake mtarajiwa kwenye haya mazingira angalia amekuja kuonana na ex wake. Pauline anaongea kana kwamba ile haki ya ndoa ni yeye anastahili na sio Judith. Jamaa aliona hii ni so ni bora niondoke haya mazingira, lakini alipotaka kuondoka alizuiwa na mdogo wake. Hasa upande wa pili Judith alikaa kusubiria muda mrefu, ikabidi atoke nje kuja kumtafuta. Alikutana na Ijoma akamwambia, umemwacha wapi mume wangu? Nafikiri wewe ndio umeondoka naye. Bidada alitoa maneno ya shombo sana kwa Judith, na ukiangalia kwamba hajawahi kumkubali toka mwanzo, hivyo alimshushia kiwako cha maana sana. Sasa kwa namna ambavyo Ijoma alivyokuwa akiongea, Judith alianza kufikiria, akasema aka nikakamate nikapige nikape vitasa vya maana hadi heshima imuingie na aniheshimu kama wifi yake. Haya alikuwa ni mawazo anafikiria, asingekuwa wifi yangu huyu ningemfanyia hivyo. Judith alipata hasira sana, alitamani hata yani basi tu akaona ngoja. Akaendelea na safari yake ya kumtafuta mume wake mtarajiwa. Mara ghafla akakutana na Bob J. Sasa hapa amekutana na ex wake jamaa, sasa anaanza kujiproud, anataka kurudisha penzi lake kulifufua kwenye huu wakati. Kumbuka lengo la Bob J na yeye ni kuja kuharibu hii ndoa. Hivyo anajitahidi kila namna kuhakikisha kwamba hii ndoa haitafanikiwa kabisa. Anajaribu kumkumbusha Judith baadhi ya vimoment ambavyo walispend wakiwa pamoja, labda Judith moyo wake utafunguka na watarudi nyuma. Sasa jamaa aliongea sana kwa siku ya leo, akaamini kwamba maneno haya niliyoongea tayari amemwingia binti. Si akataka kukumbushia, alikula kofi kutoka kwa Judith na maneno makali yaliyojaza lao alimwagiwa Bob J. Kisha Judith akapita zake akaendelea na mishe zake. Sasa hakufika mbali, kitu alichokutana nacho mbele yake kilimfanya apate shock kwanza, kwa sababu alimuona mume wake mtarajiwa akiwa amekumbatiana na ex wake, wanapeana hugs hapa na pale, kisha wanaagana na kuondoka kana kwamba kuna jambo walikuwa wamemaliza kulifanya. Bob J akaona ndo wa sasa haina miwa kutupa nyavu, kama wao ni ma ex na mimi na wewe ni ma ex, basi tufunge ndoa ma ex. Judith ana msimamo wake, hivyo alikuja kuongea na mume wake mtarajiwa. Jamaa akamwambia kweli yule ni ex wangu, aliniomba haki baada ya kumwambia hatutaonana tena baada ya harusi, mimi na wewe asinifuatilie. Judith ni mwanamke mwelewa na hana noma, alimuelewa mshikaji anachokisema. Sasa wakati watu wengine wanaendelea kufurahia na wapenzi wao, kuna mtu mmoja Dennis, yeye alikuwa yuko peke yake, hakuwa na mpenzi kwenye hii harusi, hivyo alikuwa anajitenga sana. Sasa kuna wakati anakuwa anaonekana kama mtu mwenye mawazo sana. Sasa katika pita pita alikutana na mrembo ambaye ni demu wa Bob J. Baada ya kuachana na Judith alikuja kuishi na hichi kifaa. Sasa anajaribu kumfanya jamaa aonekane ni mtu mwenye furaha, hata angalau akachangamane na watu. Kuna wakati Dennis alikutana na Judith akaulizwa kwamba kwa nini unaonekana upo hivi na yuko wapi Jennifer, mbona simuoni? Jamaa akasema amekataa kuja kwa sababu anadai nimekaa naye muda mrefu sana hatujafunga ndoa, angali nyinyi mmekaa muda mfupi tu tayari mmeshafunga ndoa. Sasa wakati Judith anaondoka haya maeneo, Bob J naye alikuwa amekaa na kifaa chake, akaondoka kumfuata Dennis aende akampige picha angalau. Sasa Bob J alikuwa anamkazia macho sana Judith, kitu ambacho Ijoma alikigundua kabisa, akajua hapa kuna kitu. Sasa huyu mrembo ambaye ni demu wake na Bob wa sasa alikuja kumwomba Dennis angalau ampige picha kinamna fulani hivi. Judith aliamua kumfanyia surprise Dennis kwa kumuita mpenzi wake hapa. Alimuomba sana aje hapa kwa ajili ya Dennis. Huyu bidada anaitwa Jennifer. Yeye pia ni rafiki yake na Judith, kwa hiyo hakusita kuja hapa. Sasa wakati wakiendelea na safari, Judith anataka kumpeleka kwa Dennis akamfanyia kama surprise. Dennis alikuwa anaendelea kumpiga picha huyu mrembo. Sasa bidada alivyoona amepigwa picha vizuri, sasa akamkumbatia Dennis kama shukrani. Wakati huo Judith na Jennifer nao wanakuja eneo hilo hilo. Sasa mbaya zaidi, huyu mrembo anamwongezea jamaa na kiss. Judith ikabidi kumuita mshikaji. Jamaa alipogeuka anacheki kifaa chake, saa ngapi hajamrusha huko mrembo. Jennifer alivyoona hivi akaona bora ni sepe tu. Judith alijitahidi sana kumconvince Jennifer aje kwenye hii harusi kwa ajili ya Dennis, lakini alipofika na alichokutana nacho kilimvunja moyo sana. Hivyo Jennifer anataka kuondoka kurudi alikotoka, maana haoni Haja kuendelea kukaa hapa afu mtu aliyemfuata kumbe ana mwanamke mwingine. Jamaa alipomfuata Jennifer anawaka kichizi, yani hataki hata kumuelewa mshikaji, kumpa nafasi ya kujitetea. Dennis anampenda sana Jennifer na ndio maana wakati wote wa kutaka kuwa na mwanamke mwingine, lakini kwa kitu alichokutana nacho Jennifer anahisi kabisa jamaa hiki ndicho alichokuwa anakifanya wakati yeye hayupo. Sasa Ijoma mchana alipomuona Bob J anamkazia macho Judith, Chapo alienda kuongea na Paulina na walipofika walimpa kilevi cha kutosha, Bob J akalala. Kisha wakaanza kutafuta simu ili wajue ni nini kinachoendelea kati ya Bob J na Judith. Lengo lao kubwa ni kujaribu kuiharibu hii harusi isifanikiwe, na hata kama ikifanikiwa basi iwe kati ya RK na Paulina, ndio lengo lao kubwa sana. Sasa Judith ana dada yake mkubwa, hivyo alienda kumweleza situation alionayo Dennis kwa mchumba wake Jennifer. Dada yake na Judith alimuita Jennifer kumweleza kila kitu na situation ambayo alikuwa akipitia Dennis wakati yeye hayupo. Sasa gubu la mama liliendelea, hakutaka kabisa kuwaacha wakiwa na amani mtu na mchumba wake. Mara kwa mara alikuwa akiwatokea vituko vya hapa na pale, ili mradi tu kuzipima hasira za Judith. Sasa hayo ndio aliyokuwa akiendelea kabla ya harusi. Sasa Jennifer baada ya kuelezwa situation aliyokuwa akipitia mshikaji, alikuja kujishusha kwa Dennis na kumwomba msamaha sana, wasameheane na waendelee kusherehekea harusi ya rafiki yao kipenzi, kwa sababu Jennifer Judith ni rafiki yake, pia Dennis Judith ni rafiki yake. Sasa sherehe zilikuwa zinaendelea, vipati vya hapa na pale kabla ya siku yenyewe ya harusi. Sasa Ijoma pamoja na Pauline walipochukua simu ya Bob J, walikopi kila kitu kwenye simu yake, hususan chatting na record voice ambazo walizokuwa wakitumiana kati ya Bob J na Judith. Walifika kaambia, hey, mabibi na mabwana, leo nina jambo moja tamu sana nataka niwaoneshe hapa. Kama hamtojali, nahitaji utulivu wenu. Kuna swala nahitaji kuliweka wazi kwa ambaye alikuwa afahamu. Kuna mambo ambayo yamekuwa yanaendelea sisi hatuyafahamu. Pauline naye pia alikuwa mstari wa mbele sana kwenye hili swala, maana anajua hapa anaenda kuvunja ndoa ya mtu ili yeye aingie. Akawaambia wote ingieni kwenye grupu la sherehe ya harusi, kuna kitu nawatumia huko mtaweza kuona. Sasa kila aliyefungua na kuona alishangaa, kwa sababu kulikuwa kuna picha kati ya Bob J pamoja na Judith, pia voice record na chat. Kibaya zaidi ni kwamba hawajaonesha ni kwa wakati gani hivyo vitu vilitumwa na walikuwa wanapiga picha kwa muda gani. Hawakuweka wazi kwamba hizo zilikuwa ni chatting wakati Judith na Bob J wakiwa ni ex wao, walichokazania kwamba haya ndo mambo waliokuwa wakiyafanya wakati wapo kwenye hii hoteli. Judith alijaribu kupingana nao kwa kusema kwamba hizo ni chatting za wakati nikiwa bado kwenye mapenzi na Bob J. Kwa sasa mimi na Bob J ni ma ex. Sasa Bob J alikuwa akaja kwenye hii harusi kwa tiketi ya mlembo wake kwa sababu ana undugu kidogo na hii familia, hivyo alifukuzwa hapa kama mbwa. Kwa upande wa RK na yeye aliwaka kinoma, yani hakutaka kabisa kumuelewa Judith anachokisema. Lengo la Paulina pamoja na Ijoma limekamilika kuiharibu hii harusi. Judith hakuamini haya yanayotokea kwamba ndoa yake ambayo inaenda kufanyika kesho tu inavunjika namna hii. Sasa furaha nyingi zilikuwa kwa Ijoma. Kisha akamwambia rafiki yake Pauline aende kwa kaka yake, aende akajaribu kutafuta nafasi yake, ikiwezekana siku ya kesho hiyo ndio harusi yake yeye. Sasa chanzo cha kuachana kati ya Pauline pamoja na RK kwa wakati ule ni kwamba jamaa alimfumania Pauline akiwa anafanya mapenzi na boy ambaye anatoka na mdogo wake ambaye ni Ijoma. Sasa hiyo ni siri ambayo jamaa alikuwa nao muda mrefu wa kutaka kumwambia mdogo wake. Sasa wakati jamaa anaongea haya na binti akimkumbusha jinsi gani alivyomtenda na boy ambaye anatoka na mdogo wake, Ijoma alisikia kila kitu. Alipofika ni mama wa vurugu alilianzisha hapa hapo ngumi za kutosha sana. Ijoma anapata uchungu sana, kumbe chanzo cha kuachana na mpenzi wangu kumbe ilikuwa ni wewe. Sasa baada ya mambo yote na kutulia, familia ilibidi kukaa. Ijoma ilibidi amie upande wa Judith kwa kusema kwamba zile SMS tuliziedit sisi, ila ukweli ni kwamba zile ni text ambazo walichati muda wakiwa wao ni wapenzi, kwa sasa wao ni maex. Kisha akamwomba msamaha blaza wake. Mama mtu naye anabidi aingilie kati, anasema kwamba kwa kweli sijapata kumuona binti kama Judith, ni mwanamke anayekufaa sana kwenye maisha yako. Pamoja na yote ambayo nilimfanyia mimi, hakuwahi kunishushia heshima. Nilifanya yote kwa makusudi kutaka kujua ni mwanamke wa aina gani. Baada ya familia kukaa na kudiscuss, mama mtu alibidi aje ongee na mkamwana wake. Kwa wakati huo wote Judith alikuta kashakata tamaa akisubiria majibu yoyote yale yatakayotoka upande wa familia ya RK. Mama alipofika alimpa sifa nyingi sana Judith na kusema kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza akashika nafasi yako kwa RK. Mama alimwomba sana Judith asipoteze lengo la kuolewa na RK. Pia alimwelezea kila kitu Judith, lengo lake la yeye la kuwa hashi vile.
Sasa wakati mazungumzo haya yanaendelea, kuna mtu alibisha hodi na kuomba kuingia ndani. Alikuwa ni Joma, amekuja hapa, uso wake ameshusha chini, akionyesha wazi anajutia yale yote aliyoyafanya. Alimwomba msamaha wifi yake kwa sababu Judith hana noma, alimsamehe na kumwelewa wifi yake huyo mtarajiwa. Sasa siku yenyewe ilifika. Hii ni siku ambayo watu wengi sana walingojea kwa hamu sana, ambayo imepitia changamoto nyingi sana kuikamilisha hadi kuifikisha hapa. Watu walipendeza sana siku ya leo na wageni wa kutoka kila mahali walifika kwenye hii siku ya leo. Ukiangalia Judith mwenyewe alikuwa ni mtu wa watu na pia alikuwa anapendwa na watu wengi sana. Furaha ilitanda kwa wale watu waliokuwa wakipenda hii sherehe na huzuni ilitanda kwa wale watu ambao hawakutaka sherehe iendelee. Judith alipendeza sana, na kwa wakati huo taratibu alikuwa akiingizwa ndani na baba yake mzazi ili aje akabidhishwe kwa mume wake atakaishi naye milele daima. Watu wote walipoa na kutulia na hakuna hata mmoja kati yao ambaye alificha meno yasionekane kwa furaha aliyokuwa nayo. Kila mmoja alitabasamu kwa furaha kubwa sana. Wakati huo baba taratibu anampeleka mwanae aende akakamilishe swala ambalo limewakusanya watu wote hapa. Kila mmoja aliyekuwepo hapa alinena baraka kwa binti na kumtakia mema kwenye safari yake ya maisha atakayoianza na mume wake Alakei. Hata Ijoma mwenyewe hatimaye anatabasamu baada ya kugundua kwamba rafiki yake ambaye alikuwa anataka awe ndo wifi yake ni msaliti kwake. Taratibu mzee alimfikisha binti yake kwa Alakei, kisha akamkabidhi Alakei binti yake amwangalie na kumchunga milele. Taratibu zote zilifuatwa na mambo yote akaenda vizuri. Furaha ilikuwa kubwa sana kwa Judith. Sasa prosesi za harusi ya binti zilipomalizika, Dennis anasimama anasema, mabibi na mabwana, na mimi ninalo langu, tafadhalini naombeni tuketi na mnisikilize. Kwa jinsi na namna alivyoanza, watu wote walijua labda amekuja hapa kuchekesha umma, lakini watu wote walitulia pale jamaa alipoanza kutema point na kushuka chini kwa mdada mmoja mrembo sana. Kila mmoja aliyehudhuria hii harusi alistaajabu sana, maana hakutegemea jamaa kumpigia magoti mdada mrembo Jennifer. Kisha anamwambia binti, najua muda mwingi sana ulikuwa unahitaji mimi nifanye hili, lakini sasa nalitimiza hili. Hata kama ukihitaji nifanye hivyo mara 100 nitafanya kwa ajili yako. Kisha akamuuliza binti kwamba upo tayari ni kuoe tafadhali? Bidada alikubali, watoto walishangilia na kusherekea. Furaha ilizidi kuongezeka mara mbili zaidi. Jennifer hakuamini kuona pete inapita kidoleni kwake, kwa sababu hii ilikuwa ni ndoto yake ya muda mrefu sana, na sasa hatimaye jamaa ameitimiza. Anathibitisha furaha yake kwa kumpa bonge la kisi Dennis. Makofi yalikuwa mengi sana kwa Dennis na Judith. Baada ya hapo sasa watu walianza kuyaluka usiku kucha. Mpaka hapo mimi sina la ziada. Ulikuwa na mimi the DJ L kutoka E7Pass. Kumbuka kucomment na kusubscribe. Naomba tukutane tena kwenye movie inayofuata. Bye bye.